Anaendaje?
Mambo yako bambam. Mambo yako bambam.
Mambo yako bambam.
Mambo yako murwa murwa murwa.
Bwana, leo hii renki za CAF zimetoka na Simba kama ambavyo huwa mnasema Simba ni timu kubwa barani Afrika, imeshika nafasi ya 5, lakini pia kikosi cha Yanga Afrika wao wameshika nafasi ya 12 katika zile renki. Hii unaizungumziaje wewe kama Muhaya Msomi?
Yaani mpaka hapo ukianzia hapo Watanzania wote ambao wanalijua soka au wanaofuatilia soka, sio kwa upande wa Simba wala kwa upande wa Yanga wala kwa timu yoyote ambayo wanafuatilia. Mimi hakuna ninachokiamini duniani kama Afrika. Kama Afrika wanaweza kukaa wakaanza kuangalia vilabu 10 bora wakaenda mpaka 30 au 40, unakuja kuangalia kwenye vilabu ambao ni bora na viangalia, unaikuta Simba iko nafasi ya 5. Huo ndio ukubwa wa Simba. Namba 1, huo ndio ukubwa wa Simba. Na ndio tofauti wetu wa sisi na Yanga.
Tofauti ya Simba na Yanga
Ni pale pale unavyoikuta kwenye renki Simba yuko wapi, Yanga yuko wapi. Kwa sababu uwezo ukamkuta Yanga kama yuko nafasi ya kwanza, Simba yuko nafasi ya 5, utaona kweli ukubwa utatambulika aliyoko nafasi ya kwanza. Lakini kwa sasa hivi unaangalia Simba tunavyojiita sisi ni wakubwa, kwamba Yanga watufuate sisi, watuige, tunapita wapi? Ni pale pale unavyoona renki za Afrika zinaonesha kwenye vilabu bora, Simba yuko nafasi ya 5. Nimeangalia vizuri, yuko nafasi ya 12. Bado ukitafuta kwa walio faulu kwenye soko namuona Yanga bado hajafaulu, kwa sababu waliofaulu top 5, hata na top 10, top 5. Yeye na top 10 hayupo. Yaani top 10 hayupo, top 5 hayupo.
Lakini yeye anatamba na waburuza vibaya kwenye ligi
Sasa mimi niliwahi kuambia kitu kimoja ambao ni kidogo sana. Unabidi uwe na afya ya akili kuja kunielewa na imaanisha nini.
kwamba
Unajua ni kwa nini? Yanga bado hawana mpira wa kuonesha dunia ikapenda. Ili uoneshe mpira wa dunia ihamasike kwamba kuna klabu inaitwa Yanga Tanzania, ni lazima uweze kupambana nje ya nchi yako kwenye vilabu ambao ni bora viko nje. Sawa, eh? Ili tukuite bora ni lazima uonekane kwenye top 10, top 5. Sasa haupo na unaoneshaje ubora?
Wanasema wanajitafuta na kuja kuja hivi.
Yanga anapambana miaka yote kwa ajili ya Simba. Yaani Yanga na Kagera hawana tofauti.
Yanga na Kagera ukitoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Hawana tofauti. Yaani ukitoka nje ya mipaka Tanzania hawana sehemu ya kwenda. Hawana sehemu ya kwenda. Wewe niambie, si hivyo vile vimetoka? Si imetoka hiyo?
Nafasi ya 12.
Lenki imetoka inaonesha Yanga iko nafasi ya 12, Simba nafasi ya 5. Jiulize, Simba mwaka jana sasa alikuwa pale pale. Mwaka juzi tulisikia yuko pale pale. Robo finali nimeingia mara ngapi?
Mara 5 mfululizo.
Naenda mara 6. Usisahau naenda mara 6 ambao Yanga naingia dakika 2 anachomoka, kwa sababu Yanga amejipanga kwa mizimu kwa upande wa ligi ya Tanzania, sio kwa nje.
Yanga amejipanga.
Nje tunahitaji soka lichezwe, watu wakuone, utangaze nchi, unyanyue bendera, utangaze nchi. Nchi unaitangaza vipi? Huwezi ukatangaza nchi huko Tanzania hapa.
Mizimu imekujaje sasa?
Ndumba ndio nyingi kwa Yanga kuliko mpira wanaocheza. Wangekuwa wanacheza mpira tungeona kwenye top 5. Wale wametumiliki kwenye ujanja ujanja wakina nani mzee Mpili, kijiko na panya, hapo wametuzidi. Lakini ukirudi kwenye soka la watu waangalie, watu wajifunze. Bado Simba tunabidi tufundishe vilabu vingi vilivyoko Tanzania na vile vile mpaka Afrika. Unajua usione sasa hivi tunapenda tunasajili wachezaji, watu wanashangaa. Kila mchezaji aliyoko Afrika anahitaji kuichezea Simba. Mchezaji yoyote ambao ni bora, kama scout wetu anaweza katoka kuingia hata Al Masry leo, Al Hilal leo, Zamalek leo, tayari wako moja kwa moja kuja kuichezea Simba. Kwa sababu nini kinawafanya waje?
Nini kinawafanya waje?
Kinachowafanya waje ni ubora walionao Simba katika mipaka ya Tanzania.
Lakini takwimu na yeye mkikutana na kupiga vibaya.
Ndio maana nikakwambia kuna ujanja ujanja wa mjini ndio ametupita. Yanga anatuchezea kwenye ujanja ujanja wa mjini mjini hapa. Hilo nalikiri kwamba Yanga kwenye ujanja ujanja, nani kakaona nani kaangusha. Yanga bado wanatusumbua sumbua kwa hiki kipindi. Tusiende mbali kwenye ujanja ujanja, lakini kwamba boli lichezwe, bendera inyanyuke, ndege zipandwe, hawezi kwa sababu kule hauna kina mzee Mpili, hakuna kule.
Kule uchawi
Kule uchawi haufanyi kazi. Uchawi haupandi ndege.
Uchawi upandi ndege wewe. Hawafanyi vizuri kwa sababu wanategemea miujiza. Mpira unahitaji miujiza, mpira unahitaji ucheze boli lionekane, na vile vile una quality ya wachezaji. Sisi Simba tuna quality ya wachezaji. Ndio maana unaona kila wakati tuko top 5.
Kwa sasa hivi ifahamike kwamba Simba ndio timu bora hapa barani Afrika.
Unaona nanenepa? Uone nanenepa? Mimi nanenepa kwa ajili ya Simba. Kwa sababu ukiongelea top 5 sasa hivi unaiona Simba. Uwezo ukaikuta Yanga wala ukaikuta Azam. Ni vilabu ambavyo tunavitolea fundisho Afrika nzima kwanza.
Afrika nzima. Unaanza kuhesabu 1, 2,
2, 3, 4, 5. Unajua ukifika 5 ndio mkono wenyewe Mwenyezi Mungu alivyotuumba akaweka mikono miwili.
Tuirudie tuweke sawa.
Sawa. Yaani nakwambiaje? Ukiwa na hesabu 1, 2, 3, 4, 5 unampata mnyama. Ukimtafuta klabu nyingine kama Yanga hapo huwezi ukampata. Unafikisha hata vidole 10 hapatikani. Wapi sasa Yanga? Wapi?
Yuko wapi Yanga huyu?
Uko wapi Yanga? Ina maana unanisababisha mimi nianze kujiuliza nani yuko karibu na mimi? Nani nipeperusha naye bendera? Sio kila siku mnaniachia mimi. Unajua Yanga wananisusia huku nje. Wanaponisusia wanazidi kunikera. Unajua mna mwingine ananikera. Unajua ni bora ukiwa unakimbia uone mwingine anakukimbiza nyuma au mwingine yuko nyuma yako. Sasa uko peke yako, hamna challenge ya mtu mwingine. Yuko mbali. Nazidi kuwaombea wazidi kujifunza kwetu. Waje tuwape somo kwamba kajanja kajanja nani kaona, waachane nako.
Ajifunze nini? Kwa sababu yeye anakufunga kila kitu. Ligi anakufunga.
Kwa hiyo sasa ndio tunakuja kwamba Yanga kumbe unasajili kwa ajili ya kuifunga Simba. Unapata nini?
Yanga
unasajili kwa ajili ya kuifunga Simba.
Inaonekana kama anakuweza.
Unabidi upambane, nchi waone. Waone kinachoendelea ni nini. Ndio maana mimi naweza nikakupa dondoo ndogo ndogo hizi. Umeona chani?
Umeona?
Umeona chani vizuri?
Nimeona.
Tuna magoli mangapi?
Mawili.
Yanatokana na vijana wa wapi? Au walikuwa wapi?
Shabalala ipo Yanga Afrika.
Hajaichezea Yanga mpaka leo Shabalala. Aliyokupatia goli la kwanza na la ushindi kwa upande wa Taifa Stars. Tunavyorudi nyuma mechi ya juzi, Kapombe Baba Hesta aliamua kulala, akasema mguu kama unakatika, Muhaya uko wapi wewe? Liwe linaliwe naipambania Taifa Stars. Kati ya miguu Mama Samia uko wapi? Milioni ngapi utatoa wewe?
Sasa wewe Muhaya unatamba na Zimbwe wakati Zimbwe mmeshamwacha, mmesema amezeeka, mmempelekea kule.
Ndio maana tulitoa tathmini. Tathmini zilizotoka. Sisi Simba tukikaa na mchezaji miaka kuanzia 5 kwenda mbele ndio tunaweza kuachia klabu yoyote. Tuliacha Mkude miaka 12. Miaka Mtoto anajua kutembea, anajua kuongea na shule na kila kitu anaandika.
12.
Sawa. Tulivyotoka hapo tukaangalia mbona kama tunasumbuka sumbuka, wakamhitaji Chama, kakaa miaka 6 pale. Ndio tukaja kumwachia. Kasema basi potelea pote, ukishaingia kwenye hali ambayo ni ile aliyoyafanya tumsifie na mazuri aliyofanya tumsifie, ngoja tuachane naye. Lakini tulivyorudi katika utaratibu wa kawaida, ndio hiyo ulioiona juzi. Wanalia tunamtaka Shabalala tusaidie nini nani, tukasema sisi hatuna haja kumuongeza mkataba. Huu keshakaa miaka 11. Kwenye historia yetu miaka 5 inatosha. Historia yetu miaka 5 inatosha. Mtu kwenye klabu.
Wewe kuondoka kwa Shabalala huoni kama kuna pengo ambalo litasalia pale katika kikosi chako?
Linatoka wapi pengo? Pengo linatoka wapi? Unaona klabu bora iko nafasi ya 5, pengo linatoka wapi la Shabalala?
Msajili Mligo ambaye inaonekana hana experience.
Huyo mtoto tuliomleta mara 3 ya Shabalala, kwa sababu Shabalala kama kuna Mtanzania yoyote ambaye anaipenda Simba kama mimi, sawa, anasema Shabalala alikuwa ni mbaya, sijui. Ila kwa sasa hivi tunakoelekea, soka linahitaji vijana, soka linahitaji wazee. Sisi tunafanya vizuri nje kwa sababu tuna vijana wadogo wadogo wa kupambana. Shabalala muda ambao ushafikia ni muda wa kwaheri.
Wanamtaka Mpanzu, wanammezea mate kila siku.
Mpanzu inavyoonyesha sisi kuachia mchezaji kwenda Yanga au kusikia wanamwania mpaka tumwache aende huru afikishe miaka 5 6. Sasa Mpanzu ana muda gani?
Mpaka kama mlivyofanya kwa Chama.
Kama tulivyofanya kwa Chama ndio tunaweza kumwachia Mpanzu. Sasa Mpanzu atakuwa na umri gani? Si muda wa kawaida ambao tunawaruhusu kwamba wazee Mzee. Yaani sisi wazee tunamwachia Yanga. Na Yanga ana taabu, anasubiri wazee achukue.
Unampa miaka mingapi Shabalala kucheza Yanga?
Shabalala nishakwambia sisi tumemwacha kwa sababu tunahitaji vijana wa kupambana nje ya nchi, sio kwa hapa.
Kuda kacheza mmoja, Chama mmoja, Shabalala.
Hao wote hata akienda kucheza miaka 6. Sawa eh? Mimi akishaingia sehemu nyingine ambayo nishaona kwangu inatosha, Shabalala alichokifanya kinatosha, basi inakuwa inatosha. Mimi sina haja tena na Shabalala.
Una haja?
Sina haja na Shabalala, alichokifanya kwa upande wetu inatosha. Na tunashukuru amepambana.
Umemsikia Soa lakini?
Sasa tunapoingia kwenye swala lingine ambao watu wanabidi wajiulize. Mimi nilikuwa nalia kila siku na wana Simba na nilikuwa nalia sana na viongozi wangu. Mo kasikia. Ukisikia Mo kasikia ndio kasikia katuletea so. Yule mtoto tangia mimi nakwambia wanaofuatilia mpira anatoka Kagere. Hatujawahi kupata striker ambao anaweza akasumbua. Ndio sasa hivi wametuletea. Inaenda kutokea balaa, inaenda kufa jitu.
Jonathan Sowah.
Yule mtoto anajua. Na hapa angalia pembeni kuna nani? Pembeni Mpanzu. Watu wamezunguka na Mpanzu wamemkosa. Sisi tukamwambia msihangaike, kuna Soa. Huyu anakuja kumpa burudani hapa. Kwa hiyo Soa kama anapokuambia anakuja kuiga furaha, anakuja klabu kiko nafasi ya 5 duniani huko, kwa sababu tukiongelea sio bendera ya Tanzania, mpaka za Kenya zitapepea. Simba akiwa anacheza bendera zozote zinapepea, kwa sababu ile Afrika anatambua kwamba Simba ni Simba kweli ya Afrika.
Afrika Mashariki Simba ametambua.
Afrika Mashariki kwanza hamna klabu yoyote ambayo inaingia kwa Simba. Kwa sasa hivi unaniambia nini? Unaniambia nini? Wako nafasi ya ngapi hao? Wako nafasi ya ngapi?
Hamna.
Mako unabidi uangalie kwamba tunatoka hapa tunaenda hivi. Hapa tunasoa. Wamemwania wania hela hawana. Bila kupata striker si ni akili.
Wanasema Soa nidhamu ndio maana hawajamsajili wao.
Nizamu wapi?
Nidhamu mbovu wanasema.
Nizamu mbovu. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja na iwe fundisho kwa watu wengine. Kuna vitu viwili. Ukiomba ukapewa utashukuru, na ukiombwa ukanyimwa inabidi ushukuru. Kunyimwa kuna faida yake, utaenda kujifunza kwamba nisiende kuombaomba. Na ukipewa unabidi ushukuru kwamba kesho usiende kuomba tena. Kwa hiyo zote ni shukrani zinatokea. Wale wamemkosa. Hata huyu Shabalala unaoona tunamuongelea sasa hivi, walisema ni mzee. Hamjapata taarifa kwamba alikuwa na nadi kila siku ni mzee Shabalala.
Yanga Afrika walisema mbona wamemsajili sasa?
Ni mzee. Sasa hivi anaonekana dhahabu, wanasema na miaka 17. Sasa hivi wanakuambia ana miaka 17. Kwa hiyo haya ni ujanja ujanja tu wa mambo yetu tunavyoishi, lakini turudi nyuma kikawaida. Soa tumepata bonge la mchezaji, bonge la striker. Yeah.
Unategemea nini kwa Soa sasa?
Ukisema nategemea nini? Sema wana Simba wasubirie furaha. Kwa sababu kila tuliyomsajili Simba, kila tuliyomsajili Simba anakuja kuipambania Simba. Unajua kuna vitu vingine wengi hawaelewi. Tunavyochukua mchezaji sehemu yoyote, tunachukua familia yake. Ina maana inabidi ajue kwamba familia yake itakuwa inakula, inapata kila kitu kupitia Simba. Kwa hivyo vyovyote vile anakuja kupambana kwa ajili ya Simba. Kwa sababu Simba iko chini, Simba iko juu. Kwenye lenki nimekwambia, lenki umeiona, iko nafasi ya 5. Kwa hiyo anayekuja anabidi achezee Simba ambayo iko nafasi ya 5. Ndio maana nikakwambia tukienda Zamalek, TP Mazembe, mchezaji analia kuichezea Simba kwa sababu wale ukiwahesabu hata pale tulipo wenyewe hawapo. Kwa hiyo wewe unaweza ukakimbia nafasi ya kwanza au nafasi ya 12. Unakuja kwenye nafasi ya 5, ya 4, ya 3, hata ukiwa unahesabu vidole vingapi? Vinaimarisha nini?
Sema Yanga hai.
Yaani hiyo ukiwa unaenda unaambia Yanga hai. Wenyewe wanabaki kwenye 10 na ngapi na wenyewe hazipati. Yanga hai.
Mbona unasusa sasa?
Yeah.
Mbona unasusa unakimbia?
Hilo swala ambalo nilikuwa naambia la ai ni vidole vitano kwa salamu za Yanga.
Baba.
Yaani Yanga sasa hivi hatuwezi kusalimiana kwa njia nyingine. Yanga ai tunamaliza. Watu wanawapa ai. Wenyewe wakijitafuta. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Vidole vinaisha. Unaanza kuvitafuta sio vya miguuni. Hakuna anayepiga hesabu za miguuni bro. Hapa mikononi.
Ni mikononi.
Sasa hivi mkono mfukoni, Yanga ai tunatembea.
Nafasi ya 5.
Nafasi ya 5 hiyo.
Lakini vipi issue ya Feitoto? Naona usajili ndio unaelekea dakika za jioni.
Tutegemee kumuona Feitoto pale katika kikosi chako?
Tunavyorudi kwa upande wa nyuma bado tunaangalia scout za Simba bado ziko vile. Unajua kuna muda mwingine vitu vingine vile vile siri kwenye familia. Rais kesha kwambia atasajili mchezaji wa aina yoyote kutoka sehemu yoyote, ataleta historia nyingine mpya. Kwa hiyo tumwachie, tuangalie nani atakuja kuingia pale.